Karibu tena mpendwa mtazamaji wangu wa Ngonyani TV. Ni wiki nyingine tena ambayo tumekutana kwa ajili ya kwenda kuendelea kujifunza juu ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Na sasa tuko kwenye kipindi ambacho tunaangalia matukio ambayo yatatokea katika kipindi cha dhiki kuu. Wiki iliyopita tulimaliza kwa kuangalia sura ya 9 ambayo inaelezea habari ya pigo la nzige ambao watatoka kuzimu, watapanda duniani, watakuja kufanya kazi ya kuwatesa watu ambao hawana chapa ya Mungu kwa muda wa miezi 5. Na wameambiwa wasizuru kitu chochote zaidi ya kuwadhuru binadamu ambao hawana chapa ya Mungu. Mara baada ya mpinga Kristo kuonekana kwamba amezidi kuwatesa na kuwaonea watu wa Mungu watakao kuwa wamebakia duniani kipindi hicho, hususan taifa la Islaeli na wale wengine ambao watakuwa wamemkataa mpinga Kristo, tunakuja kuona kwamba katika kipindi hicho Mungu anaamua kupunguza ile force, anapunguza ile nguvu, anapunguza ile mateso ambayo atakuwa mpinga Kristo anayatoa kwa watu wake. Kwa hiyo anaamua kila mtu ambaye ni mtu wa mpinga Kristo atakuwa na nzige wake mmoja ambaye atakuwa amekuja duniani kwa ajili ya kuja kumtesa. Mind you, anasema hao nzige wao watakuwa na sura kama za binadamu, watakuwa na nywele kama za wanawake, watakuwa na meno kama ya simba, watakuwa na mikia kama ya nge, ndiyo ambayo itakuwa inawawezesha kuwagonga watu na kuwaumiza, japokuwa watakuwa hawafi. Watakuwa ni kama farasi katika mwendo wao, kwa maana ya spidi ambayo itakuwa inakwenda nayo. Hii inamaanisha kwamba kila mtu ambaye hajamwamini Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake leo, wakati unakuja ambao hawa nzige watakuja kuwa halali yake kwa muda wa miezi 5. Wakati wa dhiki kuu vifo vitakuwepo sana, kama tulivyotangulia kuona kule mwanzoni. Tulianza kuona kwamba binadamu theluthi moja kwenye mapigo ya mwanzo yale, theluthi moja ya binadamu, kwa maana kwenye sura ya 6 kitabu cha Ufunuo watakuwa wameuawa. Lakini wakati tunakuja kuona kwamba wakati theluthi moja watakuwa wameuawa, no, tunaanza kwenye sura ya 6 tunaona robo ya binadamu wanauawa, alafu then tunakuja kuona theluthi moja ya binadamu nao wanauawa. Hapo sasa kifo kinazuiliwa, na baada ya kifo kuzuiliwa itakuwa ni mateso tu kwa muda wa miezi 5. Kwa naomba kumbuka kwamba kuna miezi 5 ambayo inakuja ndani ya miaka 7 au ndani ya miaka 3.5 ya mwisho, ambayo kutakuwa hakuna kifo. Kifo kitakuwa kimezuiliwa kabisa, ili watu wapate kuteseka kwa ajili ya mapigo ya hawa nzige. Na baada ya miezi hiyo 5 kwisha, hawa nzige wataondoka. Inamaanisha kwamba mpinga Kristo atashindwa kuwadhibiti kabisa wa nzige, atashindwa kudhibiti haya mapepo ambayo atakuwa amekuja kwa ajili ya kuja kuwatesa binadamu. Jaribu kufikiria, unaenda kazini, nzige wako anakufuata; unaenda chumbani kwako, nzige wako anakufuata; unakwenda sokoni, mzigo wako anakufuata. Kwa hata ile ambayo mpinga Kristo atakuwa ametoa ofa kwa ajili ya wapagani, kwa ajili ya watu wake, kwamba waweze kuuza na kununua, haitasaidia kitu ndani ya kipindi hiki cha miezi 5 ambayo mpinga Kristo atakuwa na watu wake watakuwa wanashughulikiwa na hawa nzige ambao ni pigo linalotokana na zile baragumu. Na hii itakuwa ni baragumu ya 5. Hebu sasa tujaribu kuangalia baragumu ya 6. Baragumu ya 6. Malaika wa sita akapiga baragumu. Hii inazungumzia sura Ufunuo sura ya 9 mstari wa 13. Malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue hao nao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa ya siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000, nikasikia hesabu yao. Hivyo ndivyo nilivyowaona hao farasi katika maono yangu. Nao walikuwa juu yao, waliokaa juu yao wana dirii kifuani kama za moto na za samawi na za kiberiti, na vichwa vya farasi yao ni kama vichwa vya simba, na katika vinywa vyao Kutoka moto na moshi na kiberiti. Theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo matatu hayo, kwa moto na kwa moshi na huo na kiberiti hicho vilivyotoka katika vinywa vyao. Hebu naomba nisikilize mpenzi msikilizaji. Kwenye sura ya 6 kwenye mapigo ya mihuri tuliona robo ya binadamu wanauawa, robo ya binadamu wote, mpaka nikakupa mfano kwamba saizi binadamu tumezidi bilioni 7 duniani. Huenda mpaka wakati huo tutakuwa tumefikia bilioni 8. Robo inamaanisha bilioni 2 ya binadamu watakuwa wameuawa. Lakini tunavyoenda mbele kufikia mpaka hapa sasa Biblia inasema kwamba kutakuwa na malaika wanne ambao watakuwa wamefunguliwa tayari kwa ajili ya vita. Hawa malaika wao kazi yao itakuwa ni kuja kuwaua theluthi moja ya binadamu. Kwa hiyo inamaanisha binadamu waliobakia, inamaanisha bila kujali idadi yao ni kiasi gani. Wakati wale robo wa kwanza walikuwa wameshaondoka au wameshakufa au wameshauawa, tunaona theluthi moja sasa nao wanauawa tena, kwa maana ya 1 ya 3 ya wanadamu wote ambao wanakaa duniani. Inamaanisha awamu hii kutakuwa na idadi kubwa zaidi ya watu watakaouawa pengine kuliko idadi ya kwanza, kwa maana mwanzo waliuawa robo, sasa wanauawa, yani inamaanisha katika idadi yote ya binadamu unachukua 1 ya 4, 1 ya 4 ya wanadamu wote wanauawa. Hapa sasa ni 1 ya 3 ya wanadamu wote nao wanauawa. Haya ni matukio ambayo yanakwenda kutokea katika kipindi hiki cha dhiki kuu. Na tunaona kwamba katika kipindi hiki tunaona kwamba hawa watu wanashughulikiwa na Mungu mwenyewe, na wanaoshughulikiwa katika kipindi hiki ni watu ambao hawana chapa ya Mungu. Lakini Biblia inasema kwamba pamoja na hayo yote watu hawatatubu, watazidi kuendelea kumtukana Mungu, watazidi. Kwa nini wataendelea kumtukana Mungu? Ni kwa sababu wamekwisha kupokea chapa ya mpinga Kristo ambayo ni namba 666, ambayo haiwawezeshi tena kuweza kurudi nyuma na kuweza kumwamini Bwana. Unapokuja kwenye sura ya 10 sasa ya kitabu hiki, baada ya kuona hayo mapigo 6, tunakuja kumuona malaika mmoja ambaye amesimama mguu mmoja nchi kavu na mguu mwingine kwenye bahari. Yeye ana injili ya milele na atapaza sauti kwa ajili ya kusema kwamba binadamu wasimwamini mpinga Kristo, binadamu wasimwamini joka, wasimwamini nabii wa uongo, kwa sababu ishara zao ambazo wanazifanya sio ishara za kweli, ni ishara za uongo. Na katika hii sura ya 10 tunaanza kuona kutimizwa kwa baragumu ya 7. Tulishaangalia baragumu 6, sasa tunaangalia kutimizwa kwa baragumu ya 7. Hii baragumu ya 7 inayokwenda kutimizwa kwa mujibu wa Biblia inaitwa ni siri. Inaitwa ni siri. Kwa nini inaitwa siri? Kwa tusome katika sura ya 10, tuangalie siri ambayo inatajwa kwenye hii baragumu ya 7. Ukisoma katika Biblia sura ya 11, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 11 kuanzia mstari wa 15. Sura ya 11 kuanzia mstari wa 15 tunazungumzia habari ya siri. Anasema hivi, nianze 14. Ole ya pili imekwisha kupita, tazama ole wa tatu unakuja upesi. Na anasema malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Unaona, wanatangaza sasa kwamba ufalme wa dunia unakwisha na unakuja ufalme wa Bwana Mungu wetu ambaye yeye anakwenda kutawala duniani milele na milele. Kabla sijaeleza kwa habari ya hili baragumu ya saba, ninaomba nizungumze kitu kimoja ambacho kitakuwa ni kitu cha msingi sana ambacho nacho kitatokea katika kipindi hiki cha dhiki kuu. Nimesoma Ufunuo sura ya 11 mstari wa 14. Naomba nikueleze juu ya kitu kimoja kinachohusu ujenzi wa hekalu wakati wa dhiki kuu. Ujenzi wa hekalu wakati wa dhiki kuu. Ufunuo sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza, anasema nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu nao wasujudu humo, na bewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao watakanyaga mji mtakatifu miezi 42. Nao wataikanyaga hiyo miezi 42. Mpendwa msikilizaji wangu, miezi 42 ni miaka mitatu na nusu. Inamaanisha kwamba kipindi cha miaka mitatu na nusu ya mwisho ya dhiki kuu, lazima hekalu la Jerusalem litakuwa limejengwa tena. Na ndio maana naambiwa aende akapime, na atakapopima hilo hekalu asipime ua wa nje. Ule ua wa nje huwa wanaruhusiwa watu wa mataifa pia na wenyewe kuweza kukanyaga. Hapa inamaanisha kwamba leo hekalu la Jerusalem ambalo halipo lilibomolewa mwaka 70 na jemedari Tito au na majeshi ya Rumi walipobomoa mji, walipobomoa na hekalu. Hekalu hilo halijajengwa tena mpaka sasa, na Wayahudi wanatamani kuona hekalu lao linajengwa kwa mara nyingine. Nani atakayewasaidia kujenga? Kwa sababu pale mahali, kumbuka kwamba ambapo hekalu la Sulemani lilikuwa limejengwa, ndipo hekalu la mwisho libomolewa lilikuwa limejengwa, umejengwa msikiti wa Al-Aqsa pamoja na ile ngome inaitwa The Dome of the Rock, wamejenga Waislamu. Unawezaje kubomoa eneo ambalo Waislamu wamejenga na wamekaa pale miaka inayokwenda karibia miaka 500 sasa? Ninachoweza kusema ni hiki: atakaye kuja kuwasaidia kujenga ni mpinga Kristo, na akiwasaidia kujenga ndipo atakapoliingiza chukizo la uharibifu, ambalo nafikiri nikueleza habari zake kwamba tutakapofika kwenye sura ya 13 tutaona jinsi ambavyo mpinga Kristo ataitengeneza sanamu. Hiyo sanamu ataiweka ndani ya hilo hekalu, na akiweka ndani ya hekalu Wayahudi watakataa kuliabudu, kuabudu hiyo sanamu, na watakapokataa ndipo agano atakaokuwa ameliweka na Wayahudi litakapovunjika. Rudi nyuma, angalia video inayohusiana na majuma 70 ya Danieli, kwamba juma la 70 mpinga Kristo ataweka agano thabiti pamoja na wana wa Israeli, na kwa muda wa nusu ya juma atalivunja, yani ataweka kwa muda wa miaka 7, na baada ya miaka 7 hilo agano atakwenda atalivunja. Nini kitakachotokea? Kitakachotokea mara baada ya kwenda kuvunja hilo agano, ndipo vita kubwa itakapotokea, vita inayoitwa vita vya Harmagedon, vita vinavyoitwa vita vya Harmagedon. Kwa hapa tunaona hekalu linajengwa, nalo hekalu linaabudiwa, watu wanaabudu ndani. Inamaanisha Israel watakusanywa tena kama ambavyo wameanza kukusanywa sasa, watakuweko Yerusalemu, watajenga hekalu lao tena kwa mara nyingine, na huenda watasaidiwa na mtawala ambaye atakuwa anatawala dunia akiwemo mpinga Kristo. Ndio maana atakuwa na power ya kuweza kuingiza hata utawala wake ndani ya hekalu. Lakini ikumbuke kwamba haya yalitabiriwa na Yesu kwamba mtakapoliona chukizo la uharibifu linalo nabii Danieli, asomaye na afahamu. Inamaanisha ni hili chukizo, kitendo cha hekalu kuingiliwa na sanamu ya mpinga Kristo. Haya matukio yanajirudia, yaliwahi kutokea huko nyuma kipindi wa Yunani wanatawala dunia, na maeneo yote mashariki ya kati yalikuwa yanatawaliwa, maeneo ya Syria na Palestina yalikuwa yanatawaliwa na Wayunani. Kipindi cha mfalme mmoja anaitwa Antiochus Epiphanes, yeye aliwahi kuchukua sanamu ya mungu wake Zeu, alikwenda kuisimamisha ndani ya hekalu. Wayahudi wakakataa kutoa dhabihu kwa mungu anaitwa Zeu, wakalazimishwa kwa kuingiziwa nguruwe humo ndani ya hekalu. Kulikuwa na kuhani mmoja wakati anaitwa Matatia. Matatia akakataa, akachukua kisu alichokuwa amepewa ili achinje nguruwe, akaenda akamchoma nacho yule askari. Ikatokea vita. Hii vita vinaitwa vita vya Makabayo, vita vya Makabayo. Mtoto wake wa nne anaitwa Yuda ndo akiwa kiongozi wa mapambano. Wakapambana kuanzia mwaka wa 168 mpaka 165, wakafanikiwa kumtoa Antiochus Epiphanes au Antiochus wa nne, ambaye alikwenda kuingiza nguruwe hekaluni, alikwenda kuingiza sanamu hekaluni, wakamtoa. Na walipomtoa wakaanza kuweka utawala wa kwao wao wenyewe, na wakaendelea mpaka kipindi ambacho Warumi walikuja kuanza kutawala dunia, mpaka Bwana Yesu anazaliwa, alikuta Warumi wanaendelea kutawala. Kwa mpinga Kristo atakuja, atarudia tena, atafanya mambo yanayofanana na yale yaliyotokea kwenye kalenda ya Wayahudi mwaka 168 mpaka 169 kabla ya Kristo. Na hiyo sherehe baada ya kumtoa Antiochus Epiphanes Kuna sherehe inaitwa sherehe ya kulitakasa hekalu. Kwa Kiebrania wanaita Hunuka, kwa Kiswahili wanaita sherehe sikukuu ya kutabaruku. Hata Bwana Yesu alikwenda kujiunga, alikwenda kusali, alikwenda kusherekea hiyo sikukuu ya kutabaruku ambayo kwa Kiebrania inaitwa Hunuka. Manake nini? Manake ni kwamba walitakasa hekalu, wakarudisha ibada za Mungu tena, kama ambavyo Yuda Makabayo aliwasaidia kupigana hii vita. Katika kipindi cha mwisho atakuja simba wa kabila ya Yuda, Yesu Kristo. Ukisoma kwenye Ufunuo sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza pale, maandalizi yanakuja mpaka mstari wa 11, Yesu Kristo anakuja, atakuja kuvimaliza vita tena kwa mara nyingine. Atashuka akiwa wapi? Atashuka akiwa Jerusalem. Aha, wapi? Kwenye mlima wa Mizeituni, na atatoka atakwenda hekaluni kwa ajili ya kwenda kumaliza kukomesha ili chukizo la uharibifu ambalo litakuwa limeingizwa patakatifu pa patakatifu. Kwa haya matukio yako ambayo yanatimia mara moja, yako yanatimia mara mbili, inamaanisha prophecy kwa kawaida huko unabii ambao unatimia zaidi ya mara moja, tunaita double fulfillment of prophecy. Usisahau kusubscribe ili kwamba upate notification, upate maelezo, upate mwendelezo wa masomo haya ambayo ni ya muhimu sana katika mwili wa Kristo na katika kanisa letu la sasa. Wiki ijayo nitakaporudi nitakwenda kumalizia na hii ole ya tatu ambayo sasa tunakwenda kuona tunamalizia haya mapigo yanaitwa mapigo ya baragumu, na tutakwenda kumalizia eneo la mwisho kabisa. Kuna mapigo ya mwisho yanaitwa mapigo ya vitasa. Ninaomba nisikuchoshe, nikuage kwa leo. Tujiandae kwa wiki ijayo. Bye bye.